Mimi tukio ambalo nalikumbuka niliwahi kulifanya utoto ni unajua mimi ni mtu ambaye nimezaliwa kijijini, nimelelewa kijijini na bahati nzuri kijijini kwetu kulikuwa kuna yaani ndugu tofauti tofauti, watoto wenzangu, kwa maana ya watoto wa maanko zangu walikuwepo, watoto wa mama zetu wengine walikuwepo, yes. Kwa hiyo ikawa inafikia hatua vile bibi akienda shamba, kwa sababu nimekuwa sana na bibi, bibi akienda shamba, kwa hiyo tunabaki na watoto nyumbani pale, lakini mimi ndio nilikuwa kakubwa kipindi hicho. Sasa nakumbuka kuna wakati fulani nilisikia jamaa wanaongea kwamba nyuki bwana wana asali, nyuki wana asali, na kutana na nyuki mfano ukalichokonoa lile jumba lake lile likidondoka lile, unaweza ukakamua asali nyingi sana, manake hata kindoo hivi unaweza ukajaza. Basi nikaona ni kitu kizuri. Sasa kipindi fulani zilikuja nyuki maeneo ya nyumbani kwetu pale, zilikuja nyuki, kulikuwa kuna mti pembeni hivi, zikawa zipo nyuki nyingi sana. Sasa zile nyuki zilivyokuwa nyingi, maanake mimi nilikuwa sijui kama asali ni baada ya nyuki mpaka zikae sana ndo huwa zinatengeneza hiyo hiyo hali ya asali. Kwa hiyo mimi nikajua tu nyuki wakishajaa wengi huwa inakuwepo asali. Basi nilichokifanya, kwa sababu nishai kuambiwa kwamba ukichokonoa nyuki unapata asali. Nilichokifanya nikawaambia watoto waingie ndani. Watoto wakaingia ndani, wote kama ingieni ndani, nataka nitoe asali hapa, ingieni kwanza ndani, kwa sababu nilikuwa najua nyuki ni wakorofi na wanang'ata. Ilikuwa mida kama ya saa 6 saa 7 hivi mchana. Basi watoto wakaingia ndani, mimi nikachukua mti nikasogea pale nikawachokonoa wale nyuki. Nilivyowachokonoa wale nyuki nikakimbia. Sasa unajua utoto, spidi sio kubwa. Kwanza kabla sijafika hata mlangoni walishaning'ata nyuki, nafikiri zaidi hata ya 20, 50, pengine hata 100, kwa sababu walining'ata sana. Yaani mpaka nakuja naingia ndani nafunga mlango nishang'atwa na nyuki vibaya mno. Sasa hiyo ni moja. Kituko zaidi ni kwamba baada ya mimi wale nyuki kuning'ata, sasa sijui ilikuwaje na lile jua na nini, wakajikuta wale nyuki sasa wamesambaa kale ka kijiji ketu karibu kote, kwa sababu nyumbani kwetu kulikuwa kuna njia mbele inapita. Kwa hiyo sasa yale maeneo wale nyuki wakasambaa. Walivyosambaa wale nyuki, ikawa inafikia tu kila anayepita anang'atwa na nyuki. Yaani yoyote, uwe uko dukani kwako, wale nyuki wakasambaa kamji kote. Kwa hiyo wakaanza kung'ata watu. Ilifikia hatua nyuki walikuwa wanang'ata mpaka mifugo, yaani ng'ombe wanang'atwa. Yaani ifikia hatua sasa pale ni watu kujificha, kuingia ndani, vitu havieleweki. Unajua nyuki waling'ata watu sana pale. Sana. Yaani watu waling'atwa, yaani nakwambia watu ilifikia hatua kwamba watu ni kama sasa kijiji, yani nimeambiwa watu wasitoke wote ndani, kwa sababu ilifikia hatua watu walijifungia ndani wote. Baadaye wanakuja kuchunguza, wanagundua tukio limetokea pale nyumbani kwetu. Sasa mimi nimejikausha, hiyo ni jioni, nyuki wameshatulia, wamesambaa. Bibi anarudi, anasikia bwana, nyuki wameng'ata sana watu kwenye huu mji, kwa sababu pale kwetu watu walikuwa wanajua kuna mti na walishawaona, baadhi ya watu walishawaona hao nyuki, na baadhi ya watu walikuwa wanapita pale njiani walikuwa wameanza kung'atwa na hao nyuki walikuwa wako pale nyumbani kwetu. Basi bibi anakuja kuniuliza, ehe, nasikia umeenda kuchokonoa nyuki wameng'ata watu. Mimi niko kimya. Ulichokonoa nyuki wameng'ata watu? Kimya. Bibi yangu bwana alikuwa na kitu kimoja, alikuwa hapigi. Anakuchukua, anakunja miguu, anakuweka katikati ya miguu hapa, alafu anaanza kufinya, alafu kufinya yake sasa sisi tunafinyaga na kucha, yeye anafinya hivi. Bwana, siwezi kusahau hicho kitu, nilifinywa sana siku hiyo, nilifinywa sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho siwezi kukisahau, lakini mwisho wa siku nikaa nimetengeneza umaarufu sasa pale kijijini kwamba naitwa mchokonoa nyuki, mzee wa kuchokonoa. Kwa hiyo hilo ni tukio ambalo siwezi kulisahau kwenye utoto wangu. Ujana ni maji ya moto sana. Matukio yako mengi ya ujana, lakini tukio ambalo ama matukio ambayo nakumbuka zaidi ambayo yananikumbushaga mbali sana ni matukio mawili. Nakumbuka matukio mawili ambayo yote yamefanyika nikiwa na ndugu yangu Bwana Chief Maker. Tukio la kwanza ni la Chief Maker. Ili tukio bwana Chief Maker bwana aliwahi kufanya kitu cha ajabu sana ambacho kama ningekifanya mimi sijui ingekuwaje, lakini huwa napenda kukisimulia kwa sababu ni kitu ambacho nilishuhudia katika wakati huo. Maker Alikuwa ni mtu wa kuvuta sana bangi. Alikuwa anavuta sana bangi, na kuna mshikaji wangu mwingine anaitwa Zanzi. Zanzi naye alikuwa anavuta sana bangi, lakini kuna mshikaji wetu tena mwingine alikuwa anaitwa Gwataraha. Ehe, hao wote ni washikaji zangu, ni washikaji zetu, ni familia yangu. Sasa tukio ambalo linanifurahisha na huwa silisahau ni pale ambapo siku moja walikuwa kwa geto wanavuta bangi. Unajua mimi mambo ya bangi kiukweli yamenishinda tangu muda mrefu. Niliwahi kuvuta lakini nikaona hainisaidii, kwa hiyo nikaona sio mchongo, nikaachana nayo. Kwa hiyo wao walikuwa wanavuta, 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 wanavuta. Baada ya muda, wakati huo walikuwa wanavuta hapo, walikuwa ni Chief Maker mwenyewe pamoja na mshikaji wangu mmoja anaitwa Gwata. Kwa hiyo wakawa wanavuta, wamevuta bangi, wamemaliza. Lakini kuna mshikaji wetu mmoja ambaye alikuwa hayupo sasa, ambaye ni Zanzi. Wakawaza kwamba Zanzi mbona leo hajatokea, kwa sababu nyumbani kwao palikuwa si mbali na ghetto. Kwa hiyo wakaona bora wamfuate, waende wakamwangalie. Yaani ni mchana na yeye kwa muda fulani hivi, sikumbuki sana, lakini kwa ni mchana. Wakaenda kushakula bangi sana. Wameenda, wamefika nyumbani, kufika nyumbani Zanzi alikuwa yupo ndani, lakini walipofika wakakuta nje pale, nje ya nyumba, mama yake Zanzi yupo anaosha vyombo. Walipofika Zanzi na bwana Gwata, fika pale kwa mama, mama yuko mbele tu kidogo hivi, wao wakakaa pale karibu yao. Chief Maker akamsalimia mama, shikamoo mama. Kabla mama hajaitikia, Gwatara akaitikia, marahaba mwanangu, jambo. Maker akasema sijambo mama, tumekuja kumuulizia Zanzi, maana leo hatujamuona tangia asubuhi, yupo? Chief nani Bwana Gwata akajibu, Zanzi kwa kweli sijui, hata mwenyewe sijamuona, sijui hata ameenda wapi. Chief Maker akarudi tena akamwambia, basi mama sawa, akija mwambie marafiki zako walikuja kukuangalia hapa kukuulizia, maana tumemtafuta sana hatujamuona. Kwa hiyo mama, sisi tunaondoka, lakini usisahau kufikisha hiyo taarifa yetu. Basi ndugu yangu tena huku Bwana Gwata akajibu, hamna shida mwanangu, akija tu mimi nitamwambia. Basi sawa, karibuni sana baba. Haya mama. Meka akaitikia, jamaa wakageuka wakaondoka zao. Sasa mama amekaa pale anashangaa, mama amemshika na butwa kwamba jamaa vipi, mbona wanasalimiana wao wenyewe? Wakaondoka, hawajamuongelesha hata yule mama, yaani wamesalimiana wao wenyewe afu wakamaliza wakaondoka. Sasa mama akashtuka akaona au labda amechanganyikiwa na shida. Mama ikabidi amke sasa ile kurupu, akaenda ndani kwenye chumba cha bwana ndugu yetu Zanzi bwana, akamuuliza Zanzi, kwani ndugu zako wana shida gani? Akaambia kwa nini mama? Sasa wamekuja hapa wanasalimiana wao wenyewe. Yaani yule mwingine kaja anamsalimia mwenzie shikamoo, huyo mwingine anaitikia marahaba mwanangu. Tumekuja kumuulizia Zanzi, Zanzi yupo? Huyu mwingine anamjibu Zanzi leo hatujamuona kabisa, hayupo. Kwa hiyo hebu wawahi ndugu zako, itakuwa labda wana matatizo, labda hata wamepata shida yoyote, hebu wawahi. Ndio Zanzi huyo kurupu anawakimbilia. Wakina Meko amerudi ghetto, oya vipi mmempata Zanzi? Mimi nawauliza, wananiambia bwana tumefika Zanzi hayupo. Mimi nikajua kweli labda wameulizia kweli. Sasa kidogo Zanzi anaingia. Anaingia limeka linadakia. Oya mwanangu, tulikuja kwenu bwana, tumemkuta bi mkubwa pale, tumemuulizia. Ambaye acheni ujinga, mmemuulizia bi mkubwa wapi? Mlikuwa mnasalimiana wenyewe. Yaani wewe unamsalimia mwenzako anaitikia, huyu anaanza jamaa akashangaa. Tulikuwa tunasalimiana wenyewe, tumemsalimia mama ba. Labda hakuna. Mama kawashangaa, akajua labda mmechanganyikiwa nyinyi. Kwa hiyo hamjamsalimia mama, mmesalimiana wenyewe. Basi pale ikawa ni vicheko, na ndio kitu ambacho mpaka leo kiukweli huwa sikisahau. Ni kitu ambacho nakikumbuka sana. Lakini tukio tena lingine ambalo nalikumbuka ni kipindi ambacho tumeshaanza kuitwa, mimi naitwa Best Nasso, Chief Maker anaitwa Chief Maker, maana tumeshaanza kujulikana hususan kwa ukanda ule wa Musoma. Tumejulikana vizuri. Tulienda kwenye show moja hivi, sehemu moja hivi Majita huko panaitwa Bukima. Tulienda kufanya show pale. Tulifanya show, tulipiga PA mchana. Wakati wa show sasa, unajua usiku kuna ile namna wanatangulia vijana, yani underground ambao sisi tumewazidi. Kwa hiyo yani tumewatangulia kimajina. Kwa hiyo wao wakawa wametangulia kuanza kuimba. Basi akaimba underground wa kwanza, akamaliza. Akafuata wa pili. Wakati anaanza kuimba, mic ikakata. Ikawa yani haisikiki kule. Sasa yeye alichokosea, baada hata angejaribu tu kuact kama anaimba, akawaambia oya, mic bwana haiongei. Afu kipindi hicho unajua Mambo ya show hizi, yani watu, yani mtu akiwa ametoa hela yake kwenye show, yani usimwambie kitu chochote tena, hususan kwa ukanda wetu huo tunaujua sisi watu fulani hivi mieyusho. Basi kuambia vile watu wakaamka wote ukumbini, mnatuambiaje? Maiki imefanya nini? Ah, sisi tunataka mtuimbie bwana, tunataka mtuimbie. Basi zogo likawa kubwa pale, sisi tuko ndani, mimi na Chief Maker hatujui. Zogo lilipokuwa kubwa, kuna jamaa wakaamka pale na bia wakamwaga. Kipindi hicho tunatumia mixer, zile power mixer kwenye mziki, wakaenda wakamwaga bia kwenye power mixer, kumwaga bia power mixer ikazima. Ilivyozima maanake na mziki nao ukazima. Mziki ulivyozima maanake sasa lile varangati la watu kuamsha fujo likawa kubwa. Sasa kilichotokea ni kwamba jamaa walichokifanya kwanza, wakaenda getini. Kufika kwa mtu wa getini ambaye anachukua hela ile arudishiwe hela zao, akawa tayari ameshakimbia, yani hayupo, amepotea. Ikabidi waje sasa kwenye vyumba vya wasanii. Kufika chumbani, kufika kwenye chumba ambacho sisi tupo, mimi na Chief Maker, wakagonga. Wale jamaa walivyogonga, cha kwanza kabisa tulikuwa tumekaa kitandani, kwa mimi na Chief Maker. Walivyogonga wale jamaa, wakati tushajua kwamba nje kimenuka. Walivyogonga wale jamaa, Meka alikuwa ni muoga sana. Kwanza cha kwanza Meka akaingia uvunguni, akapotea, nikabaki peke yangu. Sasa nikawaza, mimi nikiingia uvunguni alafu wale jamaa washa mind, maana akija kututoa humu wote tutauawa. Cha kufanya mimi ngoja nijikaze, nikajaribu tukutetea. Nikaamka nikaenda mlango. Ile nafungua mlango hivi, jamaa wote wako ndani. Wewe tunataka hela zetu bwana. Tunataka hela zetu, la sivyo hamtoki, tunawaua hapa. Afu wakati huo sasa hela hiyo ambayo tumechukua kwenye show ni shilingi 3,000 tatu. Ni show ilikuwa ni 3,000 tatu kipindi hicho. La sivyo tunawaua humu. Sasa mimi wazo langu likaja kwamba ile wagetini arudishe hela zao. Kwa hiyo nikamwambia jamani, naombeni nitoke. Ili nikamwambia jamaa arudishie hela zao. Ah, na unataka kukimbia, wakanikamata, unaambiwa ameninyanyua, yani alioshika shati, alioshika suruali, niko juu juu. Nikamwambia jamani, kama wagetini amekimbia mimi sikimbii, mimi siwezi kukimbia. Kwa hiyo naombeni basi hata mnisikilize. Nisikilizeni ndugu zangu. Wakati huo Meka ameshajificha uvunguni, niko napambana mwenyewe na ilo varangati langu. Nikamwambia sikilizeni ndugu zangu, kama mziki umeharibika, najua nyinyi ni wengi, hatuwezi tukasimama tukawaimbia tu mdomo, kwa sababu kuna watu wengine walikuwa wanataka tuwaimbie eti hata akapela, yani ile mradi tu tumeimba watusikie, itakuwa nafuu. Nikamwambia jamani, tutatengeneza huu mziki, tufanyie show hata asubuhi. Nikawabembeleza sana wale jamaa, unaambiwa piga na magoti pale nini, yani design fulani hivi kunizalilisha. Basi kuna baadhi ya watu wakawa wameingiwa kidogo na kiroho kizuri, wakasema sawa basi, kama ni hivyo, asubuhi sisi mchana kesho mtufanyie show hapa, tufanyie show, la sivyo tunachoma vyombo vyenu hivi vyote. Tukawaambia hamna shida, kesho tutawafanyia show. Basi ile ikawa nafuu, na kuna baadhi ya watu wakatutetea, watu wakawa wametawanyika, ile wameondoka. Basi wameondoka, ndugu yangu Meka ndo anatoka uvunguni. Da, mambo ya ajabu sana, angetufanyia vitu vya ajabu sana. Kwa tunafanyaje? Nikamwambia cha kufanya ndugu zangu, inabidi asubuhi tuangalie namna ya kutengeneza muziki. Fresh fresh. Lakini tutautengenezaje sasa? Maanake muziki kutengeneza huko ni kijijini, na maana mpaka uende tena mjini. Je, watu wataturuhusu huo muziki uende mjini? Kwa issue tukafikia wazo kwamba hapa issue ni kutoroka. Kutoroka ndio kinaweza kikasaidia. Sasa ile asubuhi unaambiwa tumelala hivi saa 12 asubuhi, yani kunaanza kupambazuka tu, wamekuja kundi la watu tena. Tena hao jamaa sasa wamekuja, mwenye sime, mwenye rungu, mwenye fimbo, mwenye limti, wamegonga. Watu tumekuja, tunataka ile show yetu, mlituambia mtatufanyia show asubuhi, tunataka show yetu. Yaani saa 12 asubuhi. Kafungua mlango kabisa. Sasa jamani, tutawafanyia show hata mziki hatujatengeneza. Basi mtuvumilie tutengeneze mziki ndio angalau turudi tuwafanyie hiyo show. Sawa. Lakini mtufanyie show, sisi tunakaa hapa tunawasubiri. Mna mziki mpaka uende mjini ndugu zangu. Kwa hiyo tusubirini mziki ukienda mjini, ukirudi by saa 6 saa 7 tutafanya hiyo show. Tukaanza tena kuwabembeleza tena upya. Yaani watu hawaelewi, watu wanadai 3,000 tatu zao hata kiujinga. La sivyo tufanye show. Basi tukabembeleza bembeleza, jamaa wakatuelewa, wakaondoka. Walivyoondoka, sisi tulichokifanya pale, ule mziki haukuwa wa kwetu. Tulichokifanya sisi tukajiorganize, mmoja ambaye alikuwa afahamiki akaenda stendi akaongea na watu wa Haisi, maana huko zinaenda Haisi kurudi mjini kusoma mjini, akaongea nao, tukakubaliana kwamba sisi tutapanda mbele mwisho wa mji. Kwa hiyo tukaanza kuwa tunatoroka mmoja mmoja, yani unatoka hivi kama upo unazugazuga hivi unazunguka nyuma ya nyumba nyumba, unaenda mwisho huko, unaenda unasubiri gari, mwenzako naye hivyo hivyo anakuja mwisho asubiri gari. Hivyo ndo tukatoroka, ndo kilitusaidia hicho kutoroka pale. Sasa hatukujuaga yule jamaa wa muziki ambaye tulimkodi aliondoka vipi, hiyo hatujui, lakini hilo ni tukio ambalo siwezi kulisahau kwa sababu wale jamaa wangetuua siku hiyo.
Walikuwa wana hasira sana. Yani hayo matukio. Matukio ya shuleni, matukio ya shuleni bwana, kila mtu ana matukio yake. Yaani matukio mengi sana, mengi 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 mengi. Nakumbuka kuna kipindi pia tulikuwa tuna mtindo kipindi hicho, mwalimu wetu akija, yani tukipata mwalimu mpya, tulikuwa tuna mtindo fulani ya kipumbavu sana, tulikuwa tunaenda na vioo, alafu fika, unajua shule zetu kipindi hicho si kama za sasa hivi, unakuta kwanza madirisha yenyewe yalikuwa nakuta tofali zile, kwa mara nyingi shule za vijijini tofali za udongo, madirisha yamelika hadi chini, yani na chini penyewe pale inakuwa ni vumbi tu, yani unasoma ile mchanga eh. Kwa tulikuwa tuna mtindo tukijua kuna mwalimu mpya amekuja leo, tumegundua mwalimu labda amevaa gauni au amevaa sketi, tunachokifanya tunaenda pale chini ya dawati lake mapema, tunategesha kioo alafu tunakiwekea vumbi kidogo. Kwa hiyo unakuta yeye akija akikaa, kwa sababu kuna vumbi anakuwa hajaona. Sasa ukipeleka mfano kama ni daftari kama ni nini, wakati unaongea na mwalimu huku mguu unasafisha safisha kile kioo vizuri chini pale, kwa unakuwa unafika pale unajua mwalimu leo ndani amevaa nguo gani na nini hivyo. Tulikuwa tunafanya michezo ya kijinga sana kama hii. Lakini kitu ambacho siwezi kukisahau tena ni kwamba kuna wakati bwana, mambo ya utoto haya, nilikuwa na bibi wangu, bibi wangu wa shuleni kipindi hicho nilikuwa nampenda sana. Sasa siku moja kulikuwa na mashindano ya mechi, yani shule na shule, tukawa tunashindana tunacheza manake mpira, alafu watu walikuwa wengi sana na wadada wadada walikuwa wengi, akiwemo na huyo bibi wangu. Sasa katika kucheza kuna jamaa mmoja alinizalilisha sana, na tangu kipindi hicho mpaka leo mimi siwezi kucheza mpira na siupendi mpira. Si kama sipendi kuangalia, napenda kuangalia ingawa si sana, lakini sio pia sio mfuatiliaji sana. Sana nilishawahi kuchukia mpira tangu utoto. Sababu ya kuchukia mpira ni kwamba wakati nimeingia kucheza kuna dogo mmoja alikuwa ni mpinzani wangu, kwa maana na yeye alikuwa anampenda huyo binti. Kwa hiyo tulikuwa kama wapinzani. Sasa yeye alichokifanya wakati namface, yani kwenda kukimbilia mpira, alichokifanya kwanza kabisa alinipiga kanzu. Baada ya kunipiga kanzu na mbole uwanja mzima ukalipuka, watu kelele, wananicheka, dapo zikanishia pale. Lakini nikaona piga kanzu bwana yule jamaa, piga kanzu, uwanja ukalipuka, makelele, watu wananicheka. Unajua ukiwa unachekwa na mashabiki nje, kuna kitu fulani hivi unapata yani kama mhaho hivi, yani unakuwa kama umepanic. Basi nikamfuata na zile panic, akanipiga tobo tena, kunipiga tobo kudadadeki, ndo watu wakalipuka kabisa, nikajiangusha, naambiwa nikajifanya kama nimeumia hivi, ili mradi tu nitoke, lakini nilikuwa na bonge moja la aibu. Tangu siku hiyo sikuwahi kucheza mpira tena shule, na tangu siku hiyo nikawa mimi sio mtu wa mpira ya. Kwa hiyo ni matukio ambayo nayakumbuka sana, matukio yangu ya shuleni ya.